Kichwa cha habari kinasema visa vya hakika. Qur'ani hii imetoa visa vingi kabisa vya wana wa Israeli kutokana na ubishi wao na ikhtilafu yao juu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa visa vya watu wengi ndani ya Qur'ani, manabii wenzake. Akaambiwa ndani ya Qur'ani, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, wapo miongoni mwa manabii wenzako tumekupa visa vyao na wapo ambao hatujakupa visa vyao. Na ukitazama mwanzo wa suratu Yusuf, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayk bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Sisi tunakupa hadithi iliyo bora kabisa ndani ya Qur'ani hii, vya mitume wenzako waliotangulia kabla yako, visa vya watu wema waliotangulia kabla yako. Bila ya shaka, kabla ya kukuhadithia mimi ndani ya Qur'ani ulikuwa hujui hayo. Mwanzo wa Yusuf, mwisho wa Yusuf, anatuambia hakika visa vina mazingatio tosha, nini masomo tosha. Pale aliposema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika katika visa vya manabii wenzako au watu wema waliopita ni mazingatio tosha kabisa kwa wenye akili. Suratu Yusuf, ndugu Waislamu, mwanzo wake mpaka mwisho wake ni akhbari nzito, na muomba Allah aniwafikishe niingie katika darsa ya ndugu zake Yusuf na yeye mwenyewe. Siku ya leo nimewachagulia visa vitano vya watu wema waliopita kabla yetu vilivyotajwa katika kitabu cha wanawachuoni mmoja aitwaye Al-Allama Ibrahim ibn Ismail, kitabu chenye anwani ya Ajaibul Qisas. Moja kwa moja, ndugu Muislam, sina budi ya kudumbukia ndani ya bahari hiyo, na naamini mko nyuma yangu katika kupiga mbizi kuzama na kuibuka ndani ya bahari hiyo. Kisa cha kwanza kabisa, ndugu Muislam, ni hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin wa huwa jalisun ma'a ashabihi waqad iktamala almajlisu bikibari sahaba. Moja katika masiku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikaa katika darsa zake, vigogo katika masahaba wamemzunguka kulia na kushoto, wasahaba 10 waliobashiriwa pepo, al-Ansar, al-Muhajirun, watu wazito walioshiriki katika vita vya Badar na katika vita vya Khandaq na Hunain na Uhud na Ahzab na Tabuk, wamemzunguka Bwana Mtume, watu ambao walikuwa wanatambulika hadi mbingu ya saba katika ikulu ya kimataifa ulimwenguni. Ghafla aqbalat imra'atun mutahajjiba la yura minha shay'un. Ghafla akaibuka mwanamama aliyovaa mavazi kajifunika mwili mzima, haonekani popote pale. Akawa anaonyesha ishara ya kuelekea kwa kiongozi wa umma Muhammad ibn Abdullah. Tamshi ruwaidan ruwaidan, akawa anatembea kidogo kidogo kwa haya ya hali ya juu. Alipofika karibu na Bwana Mtume akatamka kwa sauti, pasina kujali wanamume waliomzunguka Mtume, pasina kujali uzito wa wale watu, katamka maneno mazito yenye kustahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Kasema hivi: ya Rasulallah, zanaitu fatahhirni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Hakika yangu mimi nimezini, nimekuja kwako unitaharishe. Allahu akbar. Kajileta mwenyewe, hakutumwa mpelelezi kwenda kupeleleza na kuwakamata, mwenyewe, pamoja na kafanya jarima kubwa, kosa la jinai katika Uislamu, kajileta mwenyewe kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume nini amefanya? Alirusha mikono ishara ya kushangilia na kusema, ima kweli mimi nina watu wanatenda wenyewe kwa siri, wanakuja kuniambia mimi dhahiri. La, Bwana Mtume taghayyara wajhuhu, uso wake ukabadilika, kajisikia aibu kabisa, akamtuhumu pengine huyu mwanamke amechanganyikiwa. Faltafata ila almaimana, akagaukia upande wa kulia, ishara ya kumpuuza. Akataka aendelee na somo lake ili ajisikie aibu aondoke. Mwanamama amesimama na amethibiti kama mlima, hakutaka kuondoka. Akarudia tena, ya Rasulallah, zanaitu fatahirni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya zinaa, nimekuja kwako unitaharishe. Na alikuwa anaelewa wazi anna taharata huna tahara haddu qatlin, alikuwa anajua kwamba kutahariwa kwake kwa kuwa alishaolewa ni kupigwa mawe mpaka afe, anatafuta kifo. Lakini Muhammad ibn Abdullah ndio kiongozi wa kwanza, kiongozi wa kimataifa asiyekuwa na kasoro wala dosari. Akamkalia kimya tena kwa mara ya pili. Pengine amekosa furaha katika maisha, anatafuta sababu ya kufa. Pengine amechanganyikiwa, pengine ametumia ulevi, ndio maana hakuwa mwenye pupa katika kumshughulikia. Mwanamama akatamka tena mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad kwa mara ya tatu, kwa uchungu wa hali ya juu, kwa masikitiko ya hali ya juu, kana kwamba kaa la moto linawaka ndani ya moyo wake. Ndipo akamwambia, nenda waudi ilayya ghada, nenda urudi kesho, labda kesho anaweza asitokee, bado yumo ndani ya upelelezi. Mwanamama saa 12 alfajiri darasa la Bwana Mtume halikuanza, karudi tena, ya Rasulallah zanaitu fatahirni. Imekuwa ni mwimbo wake wa taifa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika yangu nimezini, nimekuja kwako unitaharishe. Anaendelea na maneno yale yale, lakini kwa sababu ni mwadilifu kuliko waadilifu wote, baada ya kuhakikisha mwanamke yule ana imani, hana dosari ya akili, hakutumia ulevi, kwani alishampa fursa ya masaa kadhaa alipomrudisha siku ya kwanza. Aliporudi siku ya pili akahakikisha na kuyakinisha ya kwamba huyu mama ni kweli amefanya tukio hilo, na ushahidi wake mwenyewe unatosha juu yake, na lazima achukuliwe hatua za kisheria. Hakusema Umar, Khalid ibn al-Walid, Uthman ibn Affan mshughulikieni, bali alimuuliza suali ambalo linaonyesha namna gani Muhammad ibn Abdullah alivyopikika na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, a anti hamil, zina hiyo uliyofanya hujashika ujauzito? Kwa nini kamuuliza swali hili? Pengine kuna mtoto asiyekuwa na kosa, akija kuuawa yeye na kiumbe mwingine anashiriki bila ya haki, kwa sababu sera ya Muhammad kuua watu pasina haki ni kosa la jinai. Mwanamama akasema, naam ya Rasulallah, ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tendo hili chafu likanisababishia kushika ujauzito. Allahu akbar! Nini amefanya? Nenda kwa bingwa fulani katoe mimba? La, udi ila Baitiki hatta tadai hamlaki, rudi nyumbani kwako mpaka ujifungue ndo uje. Mwana mama anajisikia uchungu kana kwamba ndani ya mwili wake moto wa Jahannam unachemka. Ana wasiwasi asije akaondoka duniani akaadhibiwa na bingwa wa mabingwa Allah. Bora adhibiwa na Mtume Muhammad, akhera kesi imekwisha. Miezi 9 hana raha, ndugu Muislamu. Alipojifungua fi nafsi al-yawm wa fi nafsi al-lahdha lafathu bi kharqa, alimkunja na akamfunika kwa kitambaa siku ile amezaliwa, na akambeba kwa Mtume kama mzigo. Ha huwa qad wada'tuhu ya Rasul Allah, tayari nimeshajifungua ewe Mtume wa Mungu, huyu ni mtoto. Nini Mtume amefanya? Sasa kamateni, mshughulikieni. La, akaona mtoto anahitaji malezi ya mama yake. Maziwa ya mama ni bora kwake kuliko maziwa ya Tanga freshi au kuliko Asasi au kuliko Super Milki. Akaona ya mama ndiyo yanahitajika, akamwambia udi hatta tardhiihi haulaini kamilaini, rudi naye nimeshamuona, kamnyenyeshe miaka 2 kamili ndipo urudi. Mwana mama akaendelea kuchanganyikiwa, anatafuta kifo, ndugu Muislamu, kwa sababu anajua wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, adhabu ya akhira ni kali zaidi na yenye kudumu. Karudi huku hali ya kuwa anamlalamikia Mola wake ndani ya moyo wake, usinichukue kabla sikutaharishwa na mtume wako kutokana na kosa la jinai nililolifanya. Ndugu Muislam, famadha hadath baada haulaini kamilaini atat ilaihi, atat bihi. Nani huyu mgeni usiku huu tena porini? Manake ingekuwa mjini angesema labda jirani kakwama, anataka majani ya chai au chumvi. Usiku huu porini. Yule bwana akasema dhaifun, ni mgeni ambaye hana pa kukimbilia isipokuwa kwa wanadamu wenzake. Mwanamama angalia alivyokuwa na roho mbaya, akasema wama yasna'u dhaifu indana, mgeni anafata nini kwetu? Fanahnu la nahtaju ila dhaifin, sisi hatuna haja na mgeni bwana. Anasema fatalabtu minha almabita, nikambembeleza nikamwambia niweke hata jikoni, nahitaji sehemu ya kulala, sihitaji chakula kwako, ni sehemu ya kulala. Wa baada ilhahin tawil, baada ya kumbembeleza muda mrefu kabisa, kanikubalia na akanipa sehemu nikalala. Thumma jaa zawjuha, mume wa yule mwanamke ameingia. Aliponiona akasema mani rajul, nani huyu mwanaume katika nyumba yangu? Mwanamama akasema innahu dhaifun, ni mgeni mpita njia, kaniomba sehemu na kama unavyoona nimempa kulala jikoni. Lakini mwanamume ana roho nzuri, anapenda wageni, tofauti na mke wake. Akasema ahlan wa sahlan bidhaifina, karibu karibu kabisa mgeni wetu. Alikuwa amerudi na maziwa katika vyombo, fa'atani min halibihi alladhi jaa bihi, nikashiba maziwa. Kisha kantazama akasema ma araka at'amatka shay'a, sioni kama huyu mke wangu amekupa chakula, unaonyesha wewe una njaa. Kisha akaingia ndani, fatashajara ma'a zawjatihi, akagombana na mke wake kwa ajili ya mgeni. Angalia watu wa zamani hawamjui. Mimi na wewe tungesema hakuna kumpokea mgeni usiku tena porini, asije akawa mwanga huyo. Hawana dini, mabedui. Kagombana na mke wake, unashindwa kumpa chakula mgeni. Mwanamke anasema siwezi kumpa, nishampa msaada wa kutosha. Ugomvi wake akosana Kiswahili, fashajjaha, kampiga mpaka kampasua usoni. Angalia mwanaume alivyokuwa na ajabu, usiku wa manane. Thumma kharaja bisikin, kisha akatoka akiwa ana kisu mkononi. Nikasema sasa ananimaliza mimi.
Cha ajabu akasema, wallahi la yabitu dhaifi jai'a, wallahi mgeni wangu hatolala akiwa na njaa. Sasa anakwenda wapi? Zizi lake liko mbali kweli kweli. Alichofanya, ngamia wa yule mgeni aliyofungiwa nje kamkamata, kamdondosha, kamchinjia ngamia wake. Allahu akbar. Sikiliza habari sasa. Kama ni gari, matairi yote yamekuwa pancha, mzee hamna safari tena. Alafu anakuandalia wewe, je, hiyo nyama itapita? Unajua kabisa ngamia wako. Na jamaa presha imeshapanda, mabedui wanajulikana. Kampiga mkewe, itakuwaje na mimi? Kipi kilichotokea ndugu Muislam? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allah jalla fi ulah. وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين. Ninawahusia tena na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamwomba Allah katika siku tukufu kama hii na katika nyumba tukufu kama hii, mimi na nyinyi atujalie kuwa wacha Mungu wazuri wenye ikhlasi katika amali zao. Anasema fadhabaha naqati, kamchinja ngamia wangu, fashawwa liya lahma, kangia nyama zingine kazichoma, naona kabisa nafsi inatamani. Shekhe kapika vizuri kabisa nyama, akaleta akawa analisogezea kula, ishara ya kuwa ni mwema, kula, kammiminia na maziwa. Kisha akamwita mke wake, njoo, la barakallahu fiki, Mwenyezi Mungu asikubariki na wewe chukua nyama hiyo. Kampa na mke wake nyama. Jamaa anasema kesho safari sijui itakuwaje. Kabla ya kulala akaniomba alla ansarifa fil ghadi hatta arahu, nisiondoke asubuhi mpaka nionane naye. Akaingia ndani kwake kwenda kulala, nami nikalala. Asubuhi ilipoingia akaniambia la tansarif hatta auda, usiende kokote mpaka nitakaporudi. Akaondoka zake. Tazama mwanamume yule. Falamma aada aada binaqatin mithla naqati tamaman, karudi na ngamia anayefanana na yule ngamia wangu copyright kwa kila kitu. Thumma i'tadhara li, kisha akaniomba radhi kitendo nilichofanya cha kumchinja huyu ngamia wako, sikuwa na jinsi, pori inatisha, zizi langu liko mbali, nikaona nimchinje ngamia wako kukukirimu wewe, kisha nikutafutie ngamia mwingine anayefanana na wakwako. Akamwandalia safari, nyama za jana akamfungia, kamtilia na maziwa, akamwambia safari njema, wakaachana. Alhaitham akaendelea na safari yake. Asubuhi, mchana, jioni imeingia. Usiku wa manane hofu ikamwingia, akasema pori linaendelea kutisha, sina haja kuendelea na safari, bora nilale hata juu ya mti. Kabla ya kuchukua maamuzi haya ya kutafuta mti, faraa khaymatan, kaona hema na moto unawaka, akaona alhamdulillah, usiku wa pili nimeona hema, sijui katika hema hili nitakuta kama ya jana. Alipofika katika hema ya pili sasa, falam ajid sahiba alkhaymati, sikumkuta muhusika yule mwanaume kama ilivyokuwa mwanzoni. Inma wajadtu ahlaha, nikamkuta familia. Fasallamtu, nikasalimia, wakarejesha salamu. Wakauliza, mani rajul, nani huyu mgeni usiku wa manane, mume wangu hayupo? Akasema dhaifun, mgeni. Sasa mwanamke bilaksi, kinyume, kumbe ni mwanamke mwema tofauti na mwanamke wa kwanza. Akasema ahlan wa sahlan bidhaifina, karibu karibu sana mgeni wetu. Mgeni akakirimiwa na mama, baba mwenye nyumba hajaja. Mwanamama anatofautiana na mwanamama mwingine. Ndugu Muislam, uwe na mimi katika kupiga mbizi na kuzama na kuibuka kama nilivyokuambia, ili upate mazingatio tosha katika visa hivi.
Sasa mama ameshakula, kimebaki chakula cha mumewe, akampa mgeni chakula cha mume, akampa sehemu ya kulala. Ghafla anasema katokea mwenye nyumba, sauti kama simba, bedui anatisha, inaonekana hajawahi kucheka maisha yake. Kisha kauliza, mani rajul, nani huyu mwanaume katika nyumba yangu? Mama akasema dhaifun, ni mgeni. Mwanaume anasema wama yasnau dhaifu indana, wageni wanafata nini katika nyumba yetu? Fanahnu la nahtaju ila dhaifin, sisi hatuna haja na mgeni bwana. Kumbuka maneno hayo yamesemwa na mama usiku wa kwanza katika hema. Kamtazama, kamhurumia, kaingia ndani, akataka chakula. Mama akamwambia mume wake, faataituhu lidhaifi, nimeona nimkirimu mgeni nimpe chakula. Ugomvi ukaanza baina mke na mume, kwa nini unampa chakula changu mgeni? Mume wa usiku wa jana kagombana na mkewe, kwa nini hukumpa mgeni chakula? Mume wa hema la pili katika usiku wa pili anamwambia, kwa nini umempa mgeni chakula changu? Fatashajara, wakagombana hata shajjaha, mpaka akampiga akampasua na yeye. Kumbuka mwanamke wa kwanza alipasuliwa kwa sababu ya roho mbaya, mwanamke wa pili kapasuliwa kwa sababu ya roho nzuri. Tuko pamoja? Anasema falamma raaitu alhikayata biakmaliha, nilipoona hikaya yote nikakumbuka usiku wa jana kapigwa mtu kwa ajili yangu, leo anapigwa mtu kwa ajili yangu. Fadhahiktu hatta annani lam amlik nafsi, nimecheka kiasi ambacho nimeshindwa kumiliki nafsi yangu, kicheko kikubwa. Bedui kasikia ndani huko, katoka na panga. Wama yudhikuka, wewe umekula chakula changu, umekuja katika nyumba yangu bila ruhusa yangu, mke wangu anakukaribisha, alafu unaingilia mambo yote ya ndani, unanicheka. Akamhadithia kwamba mimi kinachonichekesha bwana, niko siku ya pili leo porini, usiku wa jana akapigwa mwanamke kwa ajili yangu hema fulani, na usiku wa pili anapigwa mwanamke kwa ajili yangu. Bedui akaanza kucheka na yeye. Sasa angalia alivyocheka, akasemaje? Fatilka fahiya ukhti wadhalika fahuwa ukhtu hadhihi, yule mke wa jana yule katika hema ya kwanza, yule dada yangu, baba mmoja mama mmoja, wote tuna roho mbaya, na huyu anajifanya na roho nzuri mpaka anagawa chakula changu, ni ndugu baba mmoja mama mmoja na yule mwanaume wa kwanza. Ndugu wamefanana tabia. Ndugu Waislam, zingatia visa hivi ili upate kubarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kisa cha tatu, nataka visa hivi Allah aniwafikishe niwasilishe kwenu, kisha baada ya khutba kuna maajabu ya maajabu, na ninakuombeni wote msitoke. Kisa cha tatu kinasema kharaja min jasadihi almisku. Ndakwenda haraka sasa. Mwanamume ambaye kijana aliyoishi miaka 20, mwili wake alikuwa akitokwa na perfume, hana haja kupaka mafuta manukato, si lotion, si mafuta ya mgando. Yeye akikoga mafuta ya miski inatoka katika matundu yote ya mwili wake, kiasi ambacho akiwa mtaa wa 10 watu wanajua kwamba Farqana anakuja. Alikuwa anaitwa Farqana, kana bai'an lilaqmisha, alikuwa anauza vitambaa na kazi yake anazungusha. Yani kwa hapa Dar es Salaam tutaita alikuwa machinga, anabeba zile nguo mabegani, anapita mitaani, Farqana Farqana Farqana, anapita muuza vitambaa anapita. Walaqad auhaba Allahu lahu aljamala, Mwenyezi Mungu alimpa uzuri alladhi yaj'alu yaltafitu ilayhi kullu insan, uzuri ambao mwanadamu yeyote atakapomwona lazima amgeukie mara mbili mbili amtazame, mwanaume mzuri mashaallah. Mmoja katika masiku ndo waulizeni wazungushaji wa vitambaa, mitihani hiyo pia ipo, au machinga wa barabarani, kasimamishwa na mwanamke mmoja katika nyumba yake, Farqana huku sawa, anamuuza michicha, mchicha ataita mchicha, anasubiria sauti mchicha, atarudi pale alipoitwa. Na huyu kaambiwa na Farqana huku, akaja Kamkaribisha ndani mwanamke, anajua mfanya biashara na yeye ni mcha Mungu, muumini kijana yule, tena wa hali ya juu. Kaingia ndani, kamkaribisha, nataka nizione zote, njoo sitting room. Mzee anafika sitting room, milango yote ishafungiwa, kapiga vifuli kote na funguo kachomoa. Farkana hajui kinachoendelea. Akamwambia, ma da'autuka liashtariya minka, bwana mimi sijakuita kwa ajili ya kununua nguo. Innama da'autuka liukhbiruka au liukhbiraka hubbi laka. Mimi nilichokuitia bwana, siku zote bwana wewe unaniua mimi. Ndio maneno yao, na hatukumuona mtu akizikwa, anasema wao wanauawa kila siku na watu hawafi. Sasa mimi nasema nakupenda, na leo hubanduki katika nyumba yangu hata uhiba laka jismi, mpaka nikupe mwili wangu. Farqana kastuka, kasema maadha Allah. Akaanza kumpa mawaidha. Allah anatisha, angalia starehe ya dakika 5, lakini ujue ya kwamba ni adhabu ya milele. Mwanamke asikii la Mungu wala la mtume. Akamwambia mawaidha yako huko huko, mimi nasemaje? Yes au no? Kama no, napiga kelele, watu wote wanakuja, nasema Farqana dakhala alayya dari wa yuridu an yaqa'a ala irdi, kaingia katika nyumba yangu na anataka kunibaka, na watu lazima wataamini wamekukuta uko ndani kwangu. Farqana akachanganyikiwa, hajui jinsi ya kufanya. Mwishoni akamwambia dullini ala tahara, nielekeze choo kiko wapi. Kwa nini? Anasema liujahiza nafsi, ili nijiandae, sina jinsi, nimekubali. Nikaoga safi kabisa, na mimi nakwenda kujiandaa vizuri ndani huko. Farqana kaingia chooni, kamuomba Mola wake ndani ya choo, akasema Allahumma anta alladhi qulta wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ewe Mwenyezi Mungu, wewe si ndio uliosema atakayemwogopa Mola wake atampa njia ya kutokea. Fa aina makhrajuka alana, njia yako ya kuniokoa leo iko wapi? Mimi sitaki. Sasa usiponiokoa mimi nakwenda huko. Ndugu Waislam, kilichotokea sasa, Allah akamuokoa kwa kumpa fikra. Fikra, angalia Farqana aliyoipata. Kafungua sinki ya choo, kachukua vinyesi vyote, kajipaka mwili mzima. Bibie ndo kajiandaa, kavaa kimini si kimini, anasubiri jamaa kufungua choo mwili mzima, kichwani hadi miguuni mavi tupu. Kafungua milango bila ya kupenda. Ukhruj ya majnun, toka katika nyumba yangu wewe mwenda wazimu, toka, anamfukuza. Farqana kaokoka, ndugu Muislamu. Sio sisi vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, alishi kwa ama, unasema yes, kajileta mwenyewe. Hakuna habari hizo, wacha Mungu hawa. Sasa Farqana maarufu, watu wanampenda, kapewa uzuri, atafanyaje kutokea pale mpaka nyumbani kwake? Akasema hapana, nachojali mimi naangalia radhi za Mola wangu. Alipofika nyumbani kakoga, kavua zile nguo, akasema ewe Mwenyezi Mungu, tukio nilolifanya najua nimejishusha hadhi sana, lakini si hadhi, waonyesha wanadamu kama mimi umeniridhia kwa hili na umenipandisha daraja. Alipomaliza kukoga tu, tokea pale, ndugu Muislam, alikuwa anaitwa sahibul miski, mwili wake unatoa mafuta ya miski mpaka amekufa. Ama kisa cha tatu, ndugu Muislam, cha nne, anwani nasema man hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha, mwenye kumchimbia ndugu yake shimo hudondokea mwenyewe. Na nadhani nimeshawahi kukwambiani katika mimbari hii tukufu kisa cha Ahmadul Yatim, kijana aliokotwa na mfalme miongoni mwa wafalme waliopita, akamlea akamweka karibu. Ahmadul Yatim akawa anaonyesha akili ya ziada, anamshauri mambo mbalimbali mfalme. Mfalme akamweka karibu kuliko hata watoto wake na wafanyakazi wa zamani, jambo lilompelekea moja katika wafanyakazi wa zamani kumfanyia husda. Na kila siku nakwambieni, humo maofisini jamani, kuna vituko. Watu wanakwenda kufanya uchawi mbalimbali, eti kisa mkamate bosi anayekoroma usiku. Hatafuti radhi za kumkamata bosi wa mabosi Allah.
Ahmadul Yatim kila siku anamwita mfalme na mnongoneza katika vikao. Mmoja katika mwenye roho mbaya akachukia hilo, akamfuata mfalme akamwambia, wewe huyu umemokota, damu yako ni damu yako tu, huyu jamaa sio damu yako. Unajua anazungumza vipi? Unapenda sana kujipendekeza kwake wewe mfalme, kila dakika unamuita unamnong'oneza, alafu mfalme wewe hupigi mswaki, mdomo wako unanuka. Ili uthibitishe hilo, kikao cha kesho mnongoneza, mangalia anafunga mdomo na pua. Bas ikawa hivyo. Kesho yake kabla ya kwenda kwa mfalme, yule mwenye roho mbaya hasidi kamwalika Ahmadul Yatim nyumbani lunch. Tukitoka tutakwenda moja kwa moja kwa mfalme katika kikao. Jamaa hajui. Fika pale kamjazia vitunguu katika chakula, anamsogezea, madaktari umeisifu hii bwana, kula kula kula. Matokeo vitunguu habari zake mnajua. Jamaa mdomo unatoa harufu. Kufika kwa mfalme, mfalme sasa ndo anamuita maksudi kwa kuhakikisha yale aliyoambiwa. Kamuita, anamnongoneza Ahmad al-Yatim, kaziba pua na mdomo, lakini anahofia harufu yake mwenyewe isije kumdhuru mfalme. Mfalme hakujua hilo, akasema kumbe shibe hilo, mimi huyu nimemshibisha, nimemlea kila kitu sawa. Kutoka pale ameshahakikisha, kaandika barua. Baada ya wiki moja mbili, huyu bwana aenda kanyongwe, mwenyewe hajui. Chukua hii barua mpelekee kiongozi wa kunyonga watu, barua yangu ya siri. Na mwenyewe mfalme akiandika barua kwa mkono wake, basi atakayepeleka na zawadi nono. Yule aliyomchongea kasahau vituko alivyofanya, hajui kama mfalme atamshughulikia kwa njia gani, ni siri ya mfalme. Kakutana na Ahmad al-Yatim, barua imeandikwa, atakayekuletea barua hii hakikisha unamnyonga na kichwa chake unaniletea, ambaye ni Ahmad al-Yatim. Kashika, kachukua barua ya mfalme anaipeleka. Kakutana na yule mpinzani wake anayemwonea wivu njiani, wapi bwana mfalme leo kaniteua, masha Allah, kanipa barua yake mwenyewe. Siku nyingi sijashika barua aliyoandika kwa mkono wake, naamini kabisa mimi leo nitapata zawadi nono. Ndiyo sera ya yule mfalme. Akamwomba, e bwana, ndugu yangu, samahani bwana, wewe ndugu yangu Ahmad ni mtu mzuri, elewa kwamba mimi na matatizo, banda langu sijalimalizia, nipe hii barua niipeleke mimi ili zawadi ya mfalme niipate mimi, ndugu yako, nimalizie banda. Ahmad al-Yatim akakubali hilo kwa sababu hana roho mbaya, na ukiwa nia yako safi siku zote, basi wallahi utamshinda mbaya wako. Quran nasema kama sikosei, suratu 7 au Fatir, wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi, vitimbi vibaya vinavyopangwa juu yako, kama utakuwa mwema basi vitamgeukia mwenyewe tu. Kachukua kufika kwa mnyongaji, bana, hata wewe umefanya kosa gani? Vipi? Barua inaonyesha unyongo leo wewe. Sio mimi. Mimi nimerukia tu barua njiani, tamaa inaniponza, nataka zawadi za mfalme. Akasema bana, mimi sijui bwana hilo bwana. Yule bwana akanyongwa. Kichwa kinapelekwa kwa mfalme. Mfalme sasa, ndugu Muislamu, anashangaa, sio huyu. Huyu ndo mpenzi wangu mimi, ananiibia siri za wafanyakazi, ndo mpambe wake huyo. Kwa hapa Dar es Salaam tunaita mpambe. Sasa imekuwaje ukauawa? Ikabidi amwite Ahmadul Yatim, barua yangu kwa nini kupeleka kwa mkono wako? Ahmadul Yatim akasema, wallahi kaniomba akiwa anajua wazi kwamba barua zako lazima zina zawadi nyuma yake. Sasa akataka yeye, ndugu yangu mimi nampendea kheri, nikampa ili apate zawadi. Akasema hapana bwana, ataarifu lahu dhanban, huyu jamaa unamfahamu vizuri we. Mfalme sasa ameshavuta hikma zake. Akasema bwana, mimi namjua vizuri na nini, lakini sijui. Akasema huyu aliwahi kuniambia wewe hivi na hivi na hivi, na barua ilikuwa unyongwa wewe. Na kweli siku kadha ulifunga mdomo na pua, eti mimi mfalme na harufu mbaya. Akasema wallahi haikuwa hivyo na sijawahi kusema hivyo mimi. Siku hiyo kweli nimefunga pua na mdomo kwa sababu kanialika kwake, kanipa vitunguu vingi sana. Ndipo mfalme akasema Allahu akbar, man hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha, mwenye kumchimbia ndugu yake shimo huingia mwenyewe. Ndugu Waislamu, wallahi nimebakisha visa viwili, lakini kimoja nitakiruka Siku yoyote nitakupeni. Nakupeni kisa cha mwisho kabisa ambacho mpokezi ni mimi mwenyewe na kimenitokea mimi mwenyewe katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu saa 12:30 magharibi, nikiwa katika ofisi yangu nimepigiwa simu na bwana mmoja namfahamu. Uko wapi Sheikh? Nikamwambia niko ofisini. Akasema kuna mgeni wako kutoka Arusha anakutafuta. Aje, mimi nipo. Mgeni anafika na mzee mmoja mtu mzima wa makamo miaka 60 hadi 70, ambaye mzee yule alikuwa ni mlinzi katika shule yangu, mlinzi wa kwanza kabisa. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri sana. Kaja na mgeni ambaye ni mwanamama, kajitambulisha kwamba yeye ni Mkristo, anaitwa Diana na anaishi Arusha, na ananitafuta mwaka mzima na hajui atanipata wapi. Umenijua wapi? Kupitia katika CD zako, kupitia katika TBC, wakati huo inaitwa TVT. Asubuhi saa 12 nilivyokuwa na kipindi cha tafsiri ya Qur'ani, nikawa nakufuatilia kiasi ambacho umefika sehemu moyo wangu umelainika, unataka kuingia katika Uislamu. Kila ninapofunga safari niende katika msikiti wowote katika jiji la Arusha, nafsi ni mzito kusilimishwa na mtu yoyote isipokuwa wewe ambaye mawaidha yako ndiyo sababu ya mimi kusilimu. Sasa sijui nitakupata wapi. Nikawa na namba shekhe moja miongoni mwa mashekhe Dar es Salaam. Shekhe yule akampigia akamwambia, ninamhitaji Shekhe Nurdini Kishki, naongea kutoka Arusha. Akamwambia, kwani wewe unamtakia nini? Kama unahitaji mambo ya dua, hata mimi dua naweza. Angalia mashekhe wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Ndio hilo sasa. Na nakuhusieni, chukueni CD niliyoizungumza Ijumaa iliyopita katika msikiti wa Mtambani, khutba yenye anwani matamanio ya nafsi ndiyo kiini cha kumasi Allah. Jitahidini ndugu Waislamu, mwanadamu ameumbwa na kusahau, lakini mkichukua hizi kanda mtajikumbusha mengi sana na kuonyesha kazi hizi za kanda. Ndio maana nimekuombeni baada ya khutba msitoke, kuna habari nzito. Shekhe mara tatu kamkatalia kumwambia ana shida gani, hataki kumpa namba yangu wala kumwelekeza. Akamwambia mwisho, niambie Tanzania ni kubwa, anapatikana katika mkoa gani? Mwisho akamkatia simu na kazima. Mwanamama akashauriwa na mtu akamwambia, nenda jiji la Dar es Salaam, mashehe wote wamejazana humo, utampata tu. Ndugu Waislamu, kumbuka ya kwamba Dar es Salaam ni mji wa mara ya kwanza anafika na ni jiji kubwa kabisa, na hana ndugu. Akaamua kumtegemea Mola wake hali ya kuwa kafiri bado. Akapanda juu ya basi anakuja Dar es Salaam. Sasa utamtafuta mtu vipi wakati mji ni mkubwa sana? Bahati nzuri hajui pa kufikia. Ndani ya basi kakakaa siti moja na dada mmoja. Angalia Mungu alivyokuwa na habari nzito. Dada yule hawajuani na wote ni dini yao inafanana. Akamwambia, mimi ni mgeni, nakuja kutoka Arusha, nakuja kufanya biashara, nataka nitazame biashara za Dar es Salaam zikoje. Hakumwambia mambo ya kutaka kusilimu kumtafuta shehe. Akamwambia basi kama ndio hivyo ndugu yangu, wote dini moja, njoo ufikie kwangu, mimi nitakusaidia kukuzungusha, utaona Dar es Salaam ilivyo. Angalia Mungu alivyokuwa na maajabu. Dada yule alipo na shule yangu ilipo ni nyumba 7 tu. Mtaa wa Pazi na Yombo ndo shule ya Al-Hikma iko pale, na mimi ndio muhusika katika wahusika. Na udada yuko karibu na msikiti unaitwa Nurul Yaqin kwa mbele kidogo. Mungu hakumjalia afungamane dada anakaa Mbezi Beach kwa sababu itakuwa kazi sana kumtafuta huyo mtu. Kamleta karibu kabisa. Dada amekaa naye katika nyumba yake siku 7 nzima. Anashindwa kumwambia bwana, si biashara, namtafuta mtu fulani. Utamtafuta vipi? Moja katika masiku katoka naye sokoni, katika soko ya Stereo. Nikupeleke nikaone soko la hapa Temeke. Wakati wa kurudi Yule mzee huyu ambaye namzungumza aliwahi kuwa mlinzi katika shule yangu. Amekaa sehemu na mzee mwenzie. Nafsi kamwambia, kwa mujibu wa dada, mimi ninamnukuu, huyu mzee unamuona huyu Huyu mzee jaribu kumwambia, amekaa Kiislamu Islamu, ana ndevu, ana bakora, ukimwambia ukishki unaweza kumpata. Hakuelekezwa kwa mtu yoyote. Dada huyu anatafuta Uislamu miaka miwili na mawaidha ya mtu mmoja ndio imemsababishia, na anataka sasa kuingia katika Uislamu. Inanikumbusha kisa cha Salman Al-Farisi. Sasa nakwenda kwa haraka haraka. Akamfuata akamwambia, namtaka Nurdini Kishki. Mzee ananijua mimi kwa Nurdini Muhammad. Jina la Kishki kwa sababu mtu mzima, jina limeibuka hivi karibuni, ndio vijana wa Dar es Salaam wakanipachika jina hilo, hajui yeye sasa. Akamwambia kama ni shehe na mtoaji mawaidha, twende Radio Tanzania utampata. Kufika Radio Tanzania akaambiwa hapa kuna mtu mmoja tu ndo rafiki yake na katoka sasa hivi, njooni kesho. Akaambia hapana bwana, twende Radio ya Qur'ani. Wakaenda Radio ya Qur'ani. Wahusika akamwambia shekhe huyu bwana sisi hatumfahamu, ila tunamsikia na kanda zake tunazisikia, hatujui utampata wapi, labda nenda Radio Kheri. Radio Kheri akaambia bwana huyu tunamjua, kina namba zake hatuna, ukimtu kama unamhitaji hasa njoo kesho, sisi tutatafuta namba tutakupatia. Karudi kashachoka, kapanga safari kiasi cha 12 asubuhi anaondoka. Waliporudi magharibi 12:30, sasa yule mzee amekutana na jirani yangu mmoja, anamwambia kuna dada mmoja ana muujiza wa hali ya juu, anamtafuta shekhe mmoja anaitwa Nurdini Kishki, anataka amsilimishe. Kwa sababu gani? Mawaidha mbili, kisa cha Nabii Ibrahim na kuchinjwa kwa Ismail kumempelekea yeye kukubali Uislamu, kwa sababu hivi vitu katika Bible pia kasoma. Kamba wewe mzee, Nurdini Kishki umjui, si kijana wako hapo umekaa naye miaka mingi. Nurdini huyu wewe ndio huyu. Aya. Ikabidi ampigie simu, kampata. Akamwambia sasa tumpigie simu yeye. Jamaa akampa namba yangu, akanipigia simu. Aliponipigia simu kama niko ofisini, akaja naye. Bahati nzuri mara nyingi mavazi haya navaa katika khutba. Kwa wale wenye kunifahamu, mara nyingi mavazi haya siyavai. Aliponitazama mzee akamwambia ndio huyo, akasema yeye mwenyewe kasoro ushungi hana kichwani. Akanielezea vya kutosha. Sasa tunamsilimisha yule dada. Akanipa kisa cha yule shehe na nini na vitu vyote. Nikampa tafsiri ya Qur'ani kwa Kiswahili na swala kwa mafunzo kwa swala ya wanawake. Nikamsalimisha na nikamwambia kwamba chagua jina, akasema nahitaji jina la Yasmin. Na alhamdulillah mpaka hivi sasa ni Muislamu, isipokuwa mume aliyomoa na watoto wake wengine wako mpaka chuo kikuu bado hawajawa Waislamu, na anawalingania. Tumuombee Mwenyezi Mungu aweze kuwavuta na hao. Kwa hili pia nimelileta katika kisa cha maajabu, kwa sababu katika maisha yangu haya ni maajabu. Kwa nini hakushukia Mbezi Beach? Hakushukia upanga? Allah akamleta karibu na mimi ili apate nusra yake ya kuingia katika Uislamu. Waislamu, nakwambieni radhi kwa kurefusha khutba kiasi fulani, lakini wallahi lengo langu, na kila siku nakwambieni khutba zangu naziita ni darsa, siziiti kama ni khutba. Na insha Allah baada ya sala tusitoke. Kuna vijana wawili wadogo, mmoja ana umri wa miaka 12, mwingine ana umri wa miaka 11. Huyo 12 ni katika wanafunzi wa wanafunzi wangu, na huyu mwenye umri wa miaka 11 ni mtoto ambaye simfahamu kabisa, nimekuja kumjua Mtambani Ijumaa iliyopita. Anaishi Msasani. Huko Msasani kote yeye anajiita Kishki mdogo. Na hapa Temeke huyu mwingine anajiita yeye Kishki mdogo. Kisa huyu wa Msasani kahifadhi khutba nzima miongoni mwa khutba zangu A to Z, harakati zangu, mbwembwe zangu zote kazihifadhi. Mambo matano hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na huyu wa Temeke anasema nami nimehifadhi khutba inayosema uharamu wa nyimbo na miziki, na nasema Allah ananipima katika hayo. Kwa nini watoto hawa wahifadhi khutba zangu mimi? Allah ananipima, na niombeeni Mwenyezi Mungu anizidishie zaidi ili tuweze kulingania Uislamu. Waislamu, nyinyi sasa ndio mtakuwa mashahidi nani kati yao anastahiki kuitwa AKA Kishki. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.